Saizi damu kubwa za saizi.
Salama, karibu.
Asante, kwema eh?
Kwema.
Yeah. Kwa majina naitwa Shetani Mwarabu, ni afisa TRA, lakini nimekuja kwako wewe kama raia mwema Mtanzania, una haki zako zote za msingi, sawa? Hichi unachotaka kukifanya hapa, kuumia, kutaka kuvunjika, ni kitu ambacho hakiendani kabisa. Sasa shortcut iko hivi, mimi nimekuja kukukumbusha kama raia wangu, kama raia mwema, uweze kufika katika ofisi zetu. Kama utakuwa una leseni ya biashara, basi jitahidi kufika kwenye ofisi zetu uweze kupata hiyo leseni ya biashara, na kama unayo basi itakuwa vizuri zaidi. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa na hivi movement ya hapa, inaonekana leseni ya biashara huna. Sasa jitahidi, utapokwepa wewe kulipa kodi, kumbuka kodi ndio inaweza kufanya mambo yote. Kumbuka kuna mahospitali hiyo yale madawa yanayopatikanika yote, kumbuka ni kodi ya kwako wewe. Si kuna mabarabara yanayojengwa, kumbuka yote ni kodi yako tunayokusanya. Sasa leo ikiwa wewe unajificha, unakimbia, unakwepa kulipa kodi, kumbuka serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina ubaya na raia wake hata mmoja, na haina makuu. Kwa hiyo tunakusanya kodi za mapato kwa manufaa yenu nyinyi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo kama huna leseni ya biashara, basi jitahidi fika ofisi zetu uweze kwenda kukata leseni ya biashara. Lakini hichi unachotaka kukifanya wala sio kizuri dadangu, utaumia bure. Sawa dadangu, mimi nimekuja basi ya kukukamata, nimekuja hapa, nimekuja kukukumbusha leo, basi jitahidi uweze kwenda kukata leseni ya biashara.
Mimi kakaangu, kwanza kabisa nitangulize shukrani kwako.
Naam.
Yaani kiukweli kwa kipindi chote ambacho tunafanya biashara katika TRA ambao wanakuja maafisa, ni afisa wa kwanza yule kuja kwa ustaarabu, ni afisa wa kwanza uliokuja kutoa elimu. Maafisa wengi tushazoea wakija purukushani, wakudhalilishi, wajaze watu, na hicho ndicho kinachofanya sisi tunakimbia ovyo kama wenda wazimu. Hakuna mtu anayependa afunge duka lake asifanye biashara. Nadhani kama tungekuwa tunapewa elimu kama hivyo, tusingekuwa tunakimbia ovyo. Lakini utakuta wakija wanafanya fujo, wengine wakija hivi na hivi, yani inakuwa ni tafulani tupu. Ila kakaangu, amani hakuna.
Imekuwa amani hamna.
Kwa hili ulilofanya mimi nikushukuru sana. Niseme kwamba nimekuelewa. Nitakuja ofisini kwenu, nadhani ofisi zenu ni zile pale mikadi pale, nadhani nazifahamu. Kiukweli nitakuja, nitafuatilia tu prosesi zote ili mradi tusipate kukimbiana kimbiana kama hivi. Ila nikushukuru sana kwa ujio wako wa busara.
Basi naam. Basi shukrani sana. Mimi nakukaribisha katika ofisi zetu uweze kukata leseni.
Karibu sana.
Kumbuka utavyolipa kodi inanufaisha Watanzania wenzako ukiwepo mmoja wapo na wewe mwenyewe. Sawa damu kubwa.
Nashukuru, nashukuru kaka.
Haya, mwambie mama mdogo acha hayo mambo hayo.
Alikuwa ananitetea.
Haya. Kwaheri